Anauliza muulizaji, mimi ni mfugaji wa kuku. Sasa kuna kuku wengine wanachanganyika na kuku wangu na nimetafuta sana wenye kuku hao lakini sikuwapata. Je, niwafanyeje au niwafanye nini kuku hao? Aljawab: murabbi dawajini yajibu alayhi aidan an yaj'ala hirzan au siyajan yahfadhu dawajinahu min alwuqu'i fi dharari wa min ikhtilatin bighairiha qadra alimkani. Mfugaji wa kuku analazimika kuweka uzio maalumu au kuweka fence maalumu ya kuweza kuwazingira wale kuku ili kuwadhibiti wasipotee na pia wasichanganyike na waliokuwa si wake, hata yumayiza baina malihi wa mali ghairihi idha ikhtalat au idha waqa'a ikhtilat, ili aweze kutofautisha baina mali yake na mali ya mtu mwingine ikiwa itatokezea hiyo kuchanganyika kwenyewe. Vile vile tunamnasihi mwenye kuku huyo an yusima dawajinahu laysa binnari wa inama biwadhi'i alama ka khaytin muayyanin mathalan ala arjuliha au ala ba'dhi aryashiha. Tunamnasihi vile vile kwamba hao kuku wake mwenyewe basi anaweza kuwatia alama mathalan, si kwa moto, atia alama mfano kuwafunga kitambaa fulani chenye rangi ya aina maalum, ili wakiingia kuku wengine anaweza kujua kwamba hawa ni wake, hawa si wake. Wa ala kulli hal, hao kuku walioingia katika banda lako ambao si wako, jambo la kwanza ni wajib kuwatafuta wale wenyewe kwa kuwaulizia kwa kiasi cha kuwezekana kuwapata, na ikiwa itakosekana uwezekano wa kuwapata kwa hali zote, basi unalazimika kwanza kusubiri, usifanye haraka ya kuhukumu kabla ya kusubiri kiasi muda wa mwaka mmoja. Na katika mwaka huo unaosubiria ndani yake, basi unalazimika pia kuwalisha wale kuku, lianna ad-dawajin biduni it'amiha sawfa tadhufu abdanuhunna wa rubbama yuaddi ila halakiha au halakihinna, na huenda ikiwa hakuwalisha watadhofu miili yao au kufikia hatua kuangamia, kufa wale kuku. Kwa hivyo ana wajibu wa kuwalisha na kuwasimamia kama kuku wake walivyokuwa na wasimamia mpaka patikane mwenyewe. Fa idha jaa sahibuha sallama lahu malahu wastaadha minhu ma takallafa fi khidmatiha athnaa kauniha fi amanatihi wa hirzihi. Akitokezea mwenyewe atamkabidhi kuku wake wale wote kama kawaida, kwa kuwa ni haki yake, lakini vile vile anayo haki yeye ya kulipwa zile gharama alizotumia katika kuwalisha na kuwasimamia wale kuku au kuwatibisha, kiasi ambacho ametumia katika shughuli hiyo. Anaweza kulipwa, ana haki ya kulipwa. Akisamehe ni haki yake mwenyewe, sababu haki ya mtu haiondoki mpaka yeye mwenyewe aamue kuisamehe. Na ikiwa mfano pameingia vitu vingine mchanganyiko, mfano kuku wale wamezaliwa, yani kuku wale walioingia mule katika banda lako wewe wamechanganyika na wakwako vile vile, na ikatokezea pengine kwamba majogoo wa banda lako wewe wamewapanda wale kuku makuku jike wakataga mayai, basi yale mayai yatakuwa ni haki ya yule mwenye kuku aliyepoteza kuku wake, japokuwa jogoo wako wewe ndiye alifanya kazi ile ya kumpanda yule jike, kwa sababu mayai ndiyo mali yenyewe. Ama yale manii ya jogoo hayawi mali wakati ule, kwa sababu ni kitu ambacho hakiuzikani wala hakimilikiki, lakini yai inamilikika kisheria. Kwa hivyo utampa mayai yake yote, ama akisamehe mwenyewe kakupa zawadi, inaruhusika kutumia na kuchukua kama zawadi. Na vile vile ni muhimu sana kwamba kwa wale wafugaji kuweza kuweka mfano wavu juu ya lile banda lenyewe, ili kuku akiruka ukuta juu kuna wavu, atakuwa apate kuingia ndani. Na katika hali yote itavyokuwa, akhir khutwa, mwisho wa hatua zote, ikiwa hakupatikana mwenyewe kabisa, mathalan kwa juhudi zote zile, nini kifanyike? Ala man iltaqata au dakhalat alayhi dawajinu wa hiya min adh-dhawal an yatasaddaqa bitilka ad-dawajini ala al-fuqara biniyati takhallusi min adh-dhimmati Analazimika yule mwenye kuwaokota wale kuku sasa yeye awatolee sadaka wale kuku, maana awatoe sadaka wale kuku kwa kuwagawa, kuwapa masikini wenye kuhitajia, mafakiri waliokuwa hawana uwezo, atoe sadaka wale kuku wenyewe kuwapa. Wakichinja nyama wale wala khiari yao, au wakiwafuga wao wenyewe wana khiari yao, kwa sababu hiyo ndio hukumu ya mali ambayo mwenyewe hajulikani. Kanuni ya kisheria katika fiqh inasema kwamba almalu alladhi laysa lahu rabbun falfuqara'u awla bihi, mali ambayo haina mwenyewe, mwenyewe hajulikani manake, basi mafakiri ndio wenye haki nayo. Kwa hivyo wape mafakiri, itakuwa wewe tena dhima huna baada ya hapo, midhali mwenyewe hakutokea katika kipindi cha ndani ya mwaka mzima. Wallahu ta'ala a'lam.